Bwana Yesu asifiwe. Leo nakueleza kuhusu maombi na uombaji. Kila siku nasema sawa, na kila siku naomba, nafanya maombi kutokana na maelezo ambayo Bwana ananipa, si ndio? Kwa sasa bado sijaanza kuweka yale maombi ya kwenye mtandao kwamba nakuombea na kuombea, si ndio? Najua watu wengi wanahitaji, lakini muda wake bado, sawa. Muda bado. Nafuata kile ambacho naelekezwa, sawa. Kuombea kupitia jina, mtu anafunguliwa, sawa, anapona. Usishangae sana kama mchawi anaweza kuroga mtu kupitia jina, basi na Mungu anaweza kuponya mtu kupitia jina. Ndio maana nakwambia kwa Mungu hakuna umbali. Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Kwa hiyo kwenye kuombea, kila siku Mungu ananipa maelekezo tofauti tofauti, maelekezo mbalimbali, sawa. Mara ya mwisho nilikuwa nimeelekezwa namna ya kugawanya majina kwa ajili ya maombi, kwa sababu nilikuwa nayapanga tu yote kwa pamoja kwenye karatasi moja na orodhesha. Akaja Bwana akanielekeza namna ya kuyapangilia. Akaniambia weka majina matatu matatu, vipande vipande, vifungu vifungu, majina matatu matatu. Nikawa nafanya hivyo. Kuna mtu anaweza akahitaji nimwombee, au akasema Bwana, hebu muulize Mungu jambo fulani, si ndio? Iko hivi, mimi ninachokifanya kwa hatua ya kwanza, inafanya maombi kwa watu wote, kwa majina yote. Sichagui jina moja moja, japokuwa nina vifungu vya majina, lakini nayaombea yote kwa mara moja. Alafu baadaye wakati ninavyozidi kuombea, Mungu ndo ananitolea mmoja mmoja, mmoja mmoja. Tolea huyu, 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 huyu. Kama hajanitolea, mimi ndo naanza kuingia kuombea mmoja mmoja baada ya kuombea wote. Kwa nini kwa hivyo? Kwa sababu kuna viwango vya imani na viwango vya maombi, sawa. Kwa sasa ina maana nitakapoombea yote kwa mara moja, wale ambao watakaonitolea, ina maana watu ambao kwenye wao jinsi walivyo, aidha maombi yao au wao jinsi wanavyomtafuta Mungu, ina maana wao kwenye kiwango cha juu, au kutokana na mateso walionayo ni mateso ya kiwango cha juu. Yaani kwamba shida, mateso alionayo mtu ni makubwa mno, anatarajiwa afanyiwe ukombozi wa haraka. Na ndivyo hivyo hata kwenye kusema na Mungu juu ya mtu, yeye mwenyewe atanieleza kiwa huyo mtu kwa anavyomtafuta Mungu, kwa shida alionayo, Bwana ananieleza. Sasa basi, ikiwa Bwana hajanieleza kwa maombi ya kwanza, nafuata jina moja moja, ananieleza. Na nikipata jina moja moja hajanieleza kwa mtu, naiacha kama ilivyo. Hii ina tofauti kwa wapi? Hii ndio ambacho Bwana alikuja akanieleza majuzi kwamba unapoona sijazungumza chochote na kuhusu mtu fulani, sawa, maana yake yuko chini sana, kiwango chake kiko chini sana, ndiye mwenyewe anajua, sawa. Kuna kiwango 30%, 60% na 100%. Ndivyo alivyonielekeza. 30%, 60% na 100%.
Ngoja nikupe ushuhuda mmoja hivi. Nilipokuwa katika roho. Nilikuwa siku moja nipo kiroho. Wakati nipo kiroho, eneo sitalitaja wala mlengwa sitamtaja kwa sababu huyo mtu nilimpata japo alikuwa hayupo hapa, hayupo mbali, lakini Mungu akafanya njia pasipo njia, nikaweza kumtambua na kumuona. Huyu mtu nilikutana naye kiroho, sawa. Nilikutana naye yani Mungu alinionyesha huyu mtu hali alionayo katika roho, sawa. Mtu huyu alikuwa anaenda kwa mchungaji. Kila akienda kwa mchungaji, akaenda mara ya kwanza, mimi natazama, yule bwana amekuja akaja kwa mchungaji mara ya kwanza, alikuwa na matatizo. Akaja kwa mchungaji mara ya kwanza. Mchungaji akamwombea, akaondoka. Alivyoondoka, tena mchungaji aliombea kidogo, bwana akaondoka. Alivyoondoka, baada ya muda bwana akarudi analia. Yaani amevamiwa na mapepo wengi sana. Baada ya kuombewa pale, mapepo yakaongezeka. Akarudi kuombewa tena mara ya pili. Umeona? Alirudi kuombewa mara ya pili, akatoka. Wakati anatoka, kabla hajakunja kona ya mtaa kuachia kupotea, akavamiwa tena na mapepo. Akarudi akiwa amechoka sana. Yaani amechoka, yuko hoi hoi hoi. Akarudi kwa mchungaji. Mchungaji alipoona vile, akaona hii sio ya kuletea mzaha, sio utani. Mchungaji akaamua kuomba kwa nguvu zote. Wakati mchungaji anaombea, ndipo Mungu akanionyesha kitu kingine ambacho nilikuwa sijakiona. Nikaanza kuona asilimia za maombi, yani mchungaji anaomba, katika yale maombi anayoomba, pembeni inaonyesha asilimia zake za yale maombi. Sawa. Asilimia za yale maombi nilikuwa naona ni kama vile simu inavyo, smartphone ikiweka charge, hizi zinavyokuwa zinapanda, sisi huwa tunaandika tena na asilimia tena hivi simu vidogo. Sawa. Kwa hiyo zilikuwa zinaandika asilimia, maombi anaandika, anachora asilimia kwa pembeni hivi. Halafu kwenye ile sehemu panakuwa kama simu tu inavyojaa hivi. Sawa. Kwa inavyosogea pale pembeni pameshaandikwa kabisa pale pembeni. Kwa hiyo ndio inakuwa inajaa. Nikawa naangalia zile asilimia. Mchungaji akaomba akaomba akaomba. Akaomba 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 akaomba. Naangalia tu zikafika asilimia 60. Sasa ikafika 50. Ilipofika 60, hapo kidogo roho yangu ikaanza kufurahi. Nikaanza kufurahi sasa na kutabasamu, hapa hapa afadhali. Akaanza kuomba akaanza kuomba, zikafika 70. Nikaanza kuchekelea. Akaomba akaomba, zikafika 85. Mimi nikaanza kushangilia sasa. Umeona? Na yani nawatazama wanaofanya. Sawa. Hiyo ni katika ulimwengu wa roho na ni tukio halisi. Sawa. Ambalo ndo matokeo yake yalikuja kutokea. Ndio maana nikasema siwezi kusema ni wapi na nani. Sawa. Basi nikaanza kushangilia. Nikaona shangilia ikaenda 85 90. Ilipofika asilimia 95 nashangilia kabisa. Maana yake huyu mtu, huyu mchungaji angefikisha maombi, angemwombea maombi kwa asilimia 100, ndio mtu angefunguliwa. Na mapepo asingerudi tena kwake. Umeona? Kwa hiyo alipofika asilimia 95, mchungaji akawa amemaliza maombi. Akasema tayari. Yaani zibaki asilimia 5 tu, ule mtu awe amemkamilisha, amemfungua jumla. Aisee. Nilihuzunika pale pale, zile asilimia 95 zote ziliporomoka mpaka chini. Kasoma sifuri kwenye sifuri.
Yaani asilimia zote zile ziliporomoka, kukosa 5% tu. Yaani pale pale yule bwana alivyotoka tu kwa mchungaji, kutoka tu kwa mchungaji, mimi nikamkamata, nikaanza kumuombea, nikamwombea akaanguka chini, nikamkanyaga miguu, nikamwombea, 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 nikamaliza kila kitu pale. Wakati namaliza kuombea, wakati namalizia kuombea, simu yangu ikaita. Ilikuwa ni kama saa 12, simu ikaita. Simu ilivyoita pale pale nikajua kabisa simu itanitoa kwenye uwepo wa Mungu. Pale pale alarm simu mtu alikuwa anapiga, nikaikamata simu, nikaichomoa kwa sababu naelewa kinachoendelea huku. Nikaichomoa betri, nikaichomoa kila kitu, nikaitupa. Nikaendelea kuomba. Kidogo ghafla akatokea watu watatu. Wakaniambia, sisi tuna shida na wewe. Nikamwambia shida gani? Akasema bwana, na kanisa letu tunataka ukalishike. Nikasema kanisa liko wapi? Wakanielekeza. Nikauliza kwa nini hilo kanisa halina mtu? Wakaniambia alikuwepo mzungu mmoja hivi. Shida nini mpaka hayupo? Wakanieleza. Nikafikiria pale, nikasema nikatae au inakuwaje? Ni mambo ya kiroho haya. Hapo ni kabla Bwana hajaniambia fungua kanisa kwa sauti yake na kwa mkono wake wenye nguvu. Nikafikiria, nikamwambia okay, sawa sawa, haina shida. Asubuhi nilipoamka nikatafuta ile sehemu kwenye ramani ya nani, kwenye Google, nikatafuta ile sehemu kwa sababu walinitajia kitu ambacho sipajui. Kwa hiyo nikabidi niangalie kwenye ramani ya kwenye simu, nikasearch sehemu iko wapi. Nikapata kuiona. Basi. Kwa hiyo sasa ikawa imeishia hapo. Yule mtu akapata uponyaji, akapata kukombolewa. Kwa kila kitu kinaanzia rohoni. Kama ni furaha inaanzia rohoni, kama ni huzuni inaanzia rohoni, kama ni kifo kinaanzia rohoni, kama ni tatizo inaanzia rohoni. Kila kitu kinaanzia rohoni. Sawa. Kwa sasa mimi ninapoombea majina kwa pamoja, yule mwenye 100% yule ndio anakuwa wa kwanza, ndio pale Mungu anaponiambia huyu hapa, huyu, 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 wale wenye asilimia kubwa na wale wenye asilimia wanaofuatia na wale wa chini kabisa. Lakini si kwamba Mungu kama hajanionyesha jambo lako, si kwamba utakuwa hujafunguliwa. Jambo ni moja, kwamba maombi tunayofanya ni maombi ya Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu. Sawa? Ila vitu vingine Mungu anaviacha kama vilivyo. Yaani sio vyote atakueleza kutokana na kama nilivyokuambia kiwango. Kwa mtu atafunguliwa, ataendelea vizuri. Lakini yeye anajua kwa nini yule anakuonyesha, yule hakuonyeshi. Lakini kwenye kufungua anawafungua wote. Kwamba huyu, kwa sababu unajua mtu anaweza kusema mimi nina matatizo makubwa. Kumbe kuna mtu ana matatizo makubwa zaidi ya wewe. Kwa mtu anasema nataka hichi, si ndio? Nijue 1 2 3. Lakini kumbe shida yako wewe ukiingia tu kwenye maombi tu kawaida tu shida yako inaisha. Vifungu vinaachia. Ni kwamba tu kwamba kupata yule mtu mwenye mamlaka ya maombi ya kutoa, kutengua hilo nani iko kifungu licho nacho basi. Lakini yule ambaye yuko hali mbaya hapo hapo anasema, au yule ambaye yuko kwenye kiwango kikubwa anasema. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Tuishie hapo ndugu yangu. Mungu akubariki sana. Uendelee kufuatilia tena na tena. Sawa. Tuendelee kujifunza mengi zaidi na zaidi. Kiasi kunasema mambo yako mengi mengi sana. Mengi mno. Mengi mno. Mungu akubariki. Amina.